Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.
Katikati ya mapito mengi, watu wengi wanarudi nyuma, wanapoteza kabisa matumaini, wanapoteza imani, wanakata tamaa, wanarudi nyuma kiimani, wanarudi nyuma kibiashara, yani wanadhoofika, wanapoteza ile nuru, yani wanapoteza ule mwanga ambao ulikuwa ndani yao, lakini zaidi sana wanapoteza ule ushawishi ama kile walichokuwa nao ndani yao ambacho kinawasukuma kufanya jambo fulani. Kwa hiyo wakati wa mapito watu wanarudi nyuma. Ngoja nikwambie, ukisoma Warumi 8:31, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sasa ngoja nikwambie, kama uko ndani ya Kristo, kama uko ndani ya Bwana, ni nini hicho ambacho tena kinaweza kukufanya kwamba urudi chini? Ni nini hicho ambacho tena kinaweza kukufanya upoteze matumaini yako? Ni nini hicho ambacho kinaweza kukufanya uweze kushindwa kufanya kila ambacho ulikuwa unakifanya? Kwa nini unakata tamaa? Kwa sababu Mungu yuko ndani yako, kwa sababu Mungu yuko upande wako. Ni nini tena kinachokufanya wewe uwe chini? Mbona hilo tatizo linakuwa juu yako zaidi kuliko wewe kuwa juu ya tatizo ama Mungu kuwa juu yako? Yaani unarudi chini sana, unarudi chini sana, matatizo yanakusonga, shida zinakuwa nyingi, unapoteza matumaini. Ngoja nikwambie, Mungu akiwa upande wetu, hayo yote ambayo yanakuwa yanatusonga hayatapata kibali, hayatapata nafasi. Shida ni nini? Shida ni kwamba sisi tunaona kwamba haiwezekani. Kwa nini? Tumeomba leo, tunatoka matokeo leo. Sikiliza, kuna jambo ambalo ukimwomba Mungu kwa sasa anaangalia nikimjibu kwa sasa nini kinatokea. Kwa hiyo anasogeza muda wake akiangalia wakati sahihi wa kukujibu, lakini katika wakati ule sio kwamba atakuacha, anakuwa karibu na wewe kwa njia nyingine ambayo wewe huwezi kugundua kwamba ni Mungu ananipigania kwa njia hii. Kwa hiyo hawezi kuruhusu upatwe na matatizo kiasi cha kupoteza matumaini, kiasi cha kukata tamaa. Wewe ni kwamba unaruhusu moyo wako kupoteza matumaini, lakini wakati ule unapokuwa na shida, Mungu anakupa, kuna namna anakutia nguvu zake, kuna namna anakuwa ndani yako. Kwa hiyo hayo matatizo hayawezi kukumaliza kabisa, hapana. Mungu yuko pamoja na wewe katika hilo tatizo. Kwa hiyo unapoumia, Mungu yuko pamoja na wewe. Unapolia, Mungu yuko pamoja na wewe. Hawezi kuruhusu kabisa ukapotea moja kwa moja, biashara ikaharibika, watoto wakaangamia, matatizo yakazidi na kukubomoa ama kukumaliza kabisa. Hawezi kuruhusu. Ijapo kwamba utapita katikati ya moto, lakini ule moto hautakuteketeza. Kwa nini? Mungu yuko ndani yako. Ujapopita wapi, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sikiliza, hautazama huko, hautaangamia huko, yale mawe hayatakugonga na kukumaliza, maji hayatakuzamisha. Hapana, Mungu yuko pamoja na wewe. Sikiliza, Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Acha kukata tamaa, acha kupoteza matumaini, acha kurudi nyuma, acha kuona kwamba hauwezi. Unaweza, ndani yako kuna uwezo mkubwa. Ni wewe unaruhusu kupoteza ule uwezo mkubwa, lakini uwezo mkubwa uko ndani yako, lakini neema iko ndani yako, lakini faraja ziko ndani yako. Ni wewe unashindwa kutumia ile faraja na zile nguvu ambazo ziko ndani yako. Sikiliza, Zaburi ya 56 mstari wa 4 anasema, nimemtumaini Bwana, sitaogopa. Mwanadamu atanifanya nini? Mwenye mwili atanifanya nini? Sikiliza, usiogope, mtumaini Mungu katika wakati wako. Mtumaini hata kama umeachwa, hata kama wazazi wameondoka, hata kama mume ameondoka, hata kama mke ameondoka, hata kama watoto wamekutenga, hata kama biashara imeharibika, tumaini lako lisimamie katika Bwana. Sikiliza, usimwache Mungu katika wakati wako. Usimwache Mungu katika na wakati wako. Katikati ya mapito usimwache Bwana. Bwana yuko pamoja na anataka kukuonyesha ushindi mkubwa. Sikiliza, matatizo mengine yanakuja ili Mungu ajidhihirishe, aonyeshe kwamba ana uwezo mkubwa. Sikiliza, bila matatizo Mungu atajulikanaje kwamba anaweza? Bila matatizo hayo kukuandama, Mungu atajulikanaje kwamba anaweza? Utajuaje kwamba uwezo wa Mungu anaweza? Maana kila wakati unasikia Mungu ni mkuu, Mungu ni mkuu, na unasema Mungu ni mkuu. Umemshuhudiaje kwamba Mungu ni mkuu? Sikiliza, anaruhusu hayo sasa yaje, alafu muombe aonyeshe ukuu wake kwamba anaweza ndani yako, kwamba anakutetea. Utajuaje Mungu anakupenda? Ni pale ambapo utapata matatizo, pale ambapo utamuita, atakapoleta msaada wake, atakapoleta nguvu zake juu yako, atakapokujibu, ndipo utasema Bwana ananipenda hakika. Sasa usiseme tu Anakupenda kwa mdomo. Kuna namna ambavyo Mungu atakudhihirisha kweli kwamba anakupenda. Maana anasema, maana nimekupenda kwa upendo wa milele. Anakupenda kwa ule upendo wa milele. Kwa hiyo sikiliza ndugu yangu, usirudi nyuma wala usikate tamaa. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katikati ya hilo tatizo, katikati ya hayo mapito, Bwana yuko pamoja na wewe. Usirudi nyuma, usikate tamaa, usiogope chochote kile. Mtumaini Bwana. Mungu ni rafiki, Mungu ni wa upendo, anakukumbatia nyakati zote. Maana hayo yote, ndio maana anasema basi tuseme nini juu ya hayo? Sasa jiulize, useme nini juu ya hayo anayokuandama? Bwana akiwa upande wako, hayo matatizo yanakuwa chini, unapata nguvu ya kusonga mbele, maana Bwana ni tumaini lako. Usikate tamaa ndugu yangu, mtumaini Mungu. Mungu akubariki, akulinde, akuangazie nuru za uso wake na fadhili zake zipate kuwa pamoja nawe, akupe amani na neema yake ipate kuandamana nawe. Ubarikiwe na Kristo Yesu. Amen.
Unatizama Pashika TV, nuru ya ulimwengu. Usisahau kusubscribe. Karibu nyumbani.